Mkubwa mapo wenyewe ndo mna nani? Anasema nini? Aya, kwa sababu babake mkubwa mwanajeshi. Ana wanajeshi wote shoga yangu hapa Ijumaa tunarudi na shule. Tumemkuta pale rangi tatu babake mkubwa kwambia anauza maji ya kandolo. Nikaanza kumcheka. Hapo rafiki yangu babangu mkubwa. Nikamuuliza babako mkubwa.
Oi.
Ne. Anasema shida zako.
Mambo kwanza, salamu kwanza jamani. Salamu tu.
Kwa hizo salamu zinakuongezea nini?
Vipi lakini uko poa?
Niko poa.
Niambie. Samahani, ujue sema mimi yani kusema kweli mimi nimekupenda, yani nimekupenda, nimekuelewa ujue yani usizunguke sana ndugu yangu, usijizungushe sana.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Unanipenda kweli?
Nakupenda jamani, mimi nimekuelewa pia yani.
I want problems always.
Ah, basi kama nikubali.
Kweli? Ah, sio kama unaniongopea jamani.
Kweli.
Kweli umenikubali? Mambo si ndo hayo sasa. Vipi unaendaje?
Niko naelekea huku.
Ah, haina shida. Kuna shoga yako hapa?
Eh.
Ipisha hivi
Oh, vipi hapo mwanetu? Mbona kama vile mimi hapa hata si wala sielewi, si unajua?
Wewe usichoelewa nini? Huyu mchumba ujue, huyu mchumba wako ujue.
Mchumba wako huyo?
Sio mdogo wangu, mchumba wako.
Oh, mwanetu sikia mwanetu.
Wewe unamjua
Alafu hivyo unapofanya sio poa. Alafu
Simjui. Nikuulize swali mtu mzima ovyo. Wewe usichokielewa kwa kitu gani? Usichokielewa kitu gani hapa? Ki?
Makubwa.
Mchumba tuondoke zetu, achana naye.
Tuondoke. Wewe kama unaona vipi? Mchukue shoga yangu yako.
Ndio watu wa macho ya nini?
Sina kuangalia wewe.
Ili
Ili yoyo hiyo.
Hey. Ehe, ndio wale anasema kwamba vitoto vya 2000 vya 2000 sasa hapa ndo unajionea yani 3000 imefika hii hapa hata muda bado.
Na bado hujasema, mpaka useme.
Sasa ukono ndio nasubiri mfanye kwamba nikuchukue.
Nikupeleke wapi mimi kama wewe?